أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وإنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na mlango wa 12 katika kitabu Ahkamul Janaiz, mlango ambao unaitwa Hamlul Janazati wattibaiha, kuchukua jeneza na kulipata kwake. Tukafika ukurasa nambari 69 baada ya kumaliza hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambapo Abdullah ibn Umar alitaka kuihakikisha kwamba alikuwa na Mtume, na Abi Huraira akamliamini kwamba ni kweli kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba yoyote Muislamu atakayekwenda mazikoni akalishuhudia jeneza la Muislamu tokea kutoka nyumbani mpaka kulisalia na mpaka kulishindikiza makaburini, atarejea nyumbani kwake akiwa amepata thawabu mfano wa qirati mbili, na kila qirati moja Mtume akaiwekea mfano kama mlima Uhud. Baada ya hadithi hiyo, wali Abi Huraira radhiyallahu anhu, na tena kwa mara ya pili vile vile kutokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, hadithan akhar, kuna hadithi nyingine, hadithun akhar fi fadli shuhudi aljanaza, katika kutaja vile vile fadhila anazopata Muislam katika kushuhudia jeneza. Qala, akasema bwana Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kwamba man asbaha minkum al-yawma sa'iman, akiwa siku moja bwana Mtume baada ya sala ya alfajiri amekaa na masahaba katika grupu hiyo, akiwemo bwana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Mtume aliuliza, man asbaha minkum al-yawma sa'iman, ni nani aliyeamka miongoni mwenu siku ya leo akiwa na saumu ya sunna? Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar akajibu, ni mimi nimeamka nafunga leo. Qala, Mtume akauliza swali la pili, man aada minkum al-yawma maridan, ni nani miongoni mwenu amemkagua mgonjwa siku hii ya leo? Qala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi asubuhi ya leo nimeshawahi kumkagua mgonjwa kabla ya kuja msikitini. Qala, Mtume akauliza tena, man shahida minkum al-yawma janaza, ni nani miongoni mwenu Siku ya leo ameshawahi kushuhudia jeneza? Qala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr akasema, ana, ni mimi pia nimewahi kwenda mazikoni. Qala, Mtume akauliza tena, man at'ama al-yawma miskinan, ni nani siku hii ya leo ameshamlisha japo maskini mmoja chakula? Qala Abu Bakr, akasema Abu Bakar, ana ya Rasulullah, ni mimi nitafanya hivyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallama, hapo Mtume akasema, majtamaat hadhihi alkhisal, hayakusanyiki mambo haya yote, kuamka asubuhi mtu akiwa na funga ya saum, wakati huo huo siku hiyo hiyo kishamkagua mgonjwa, na siku hiyo hiyo kishashuhudia jeneza, na siku hiyo hiyo ameshamlisha angalau maskini mmoja chakula. Mtume anasema majtamaat hadhihi alkhisal, hayajumuiki mambo haya fi rajulin, kwa mtu, fi yaumin, katika siku moja hiyo hiyo, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ameshaingia peponi. Hadithi hii akhrajahu Muslimun fi sahihihi, ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake, wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, na Imam Bukhari yeye akaitaja kwenye kitabu Adabul Mufrad. Na ingawa hapa tuko katika mlango wa kuchukua jeneza na kulifuata, tunataja fadhila jambo hilo, lakini pia kila unapopita pahala akatajwa mtu kama Abu Bakr as-Siddiq, akatajwa mtu kama Umar bin Khattab, akatajwa mtu kama Uthman bin Affan, na akatajwa mtu kama Saidina Ali bin Abi Talib, radha Mwenyezi Mungu ziwaendee wote hao. Yafaa kidogo Muislamu atake kidogo faida zaidi kwa watu hao, kwa sababu khudhu min tarikhi lislami ibra, chukueni katika tarehe ya Kiislamu mazingatio kwa kuwasoma habari zao Waislamu waliotangulia nyuma. Sayyidina Anas ibn Malik au Ibn Abbas, mmoja katika wawili hawa, amesema akthiru min dhikri Umar. Kwa upande wake anasema kithirisheni sana kutaja habari za Sayyidina Umar, fa inna man dhakara Umar dhakara al-adla, kwa sababu atakayemkumbuka Sayyidina Umar akasoma maisha yake itakuwa ameukumbuka uadilifu. Wa man dhakara al-adla dhakara Allah, na mwenye kuukumbuka uadilifu basi ajue amemkumbuka Mwenyezi Mungu. Na huyu Sayyidina Umar ambapo yeye Ibn Abbas au Anas ibn Malik amewataka Waislamu wengine wamkumbuke yeye, Sayyidina Umar anasema sijapata kushindana hata nafasi moja na Abu Bakar ni Siddiqi, ila lazima ameshinde katika jambo la kheri. Maneno haya akayatamka Sayyidina Umar siku alipojitahidi kupata nafasi ya kumshinda Abu Bakar. Katika tembea tembea yake akamkuta Bi Kongwe anakaa kwenye kibanda cha mgongo, kipofu, haoni, hana mbele hana nyuma, kizee wa Mungu, hohe hahe. Akamkurubia Sayyidina Umar kizee yule, akasema naye, akamwambia, bibi, hapa wewe maisha yako yanakwendaje? Akamjibu kwamba hapa mimi alhamdulillah nashukuru sana, hali yangu japokuwa unaniona hivi, lakini mimi nashukuru alhamdulillah, mambo yangu kwa wasa anayapata. Nani nakusaidia wewe? Yule bibi akamwambia, anayenisaidia kanambia nisimtaje, na mimi simjui, hali yangu sioni, nashtukia mambo yangu yamekuwa sawa tu hapa. Na mwenyewe kalishika sikio, Allah Allah, msimtaje. Hayo Saidina Umar akaona atachuana nayo, Akawa anajaribu na yeye vile vile kwenda pale kumsaidia mwanamke huyu, kumsafishia nyumba, kumfulia, kumpigisha mswaki, kumtekea maji kama yako mbali na kumwekea chakula pale, akayafanya, lakini hajawahi kuyamaliza yote. Anakuta siku moja kesha pikuliwa zamani, kaja kajitahidi mapema sana, kafika alfajiri, anakuta nyumba imekwisha fagiliwa na chakula kimekushawekwa na maji yashatekwa na bibi kishafuliwa nguo zote. Kufika Saidna Umar anamuuliza, leo nataka uniambie hasa nani anafanya mambo haya? Akamwambia katu sikwambii, kwa sababu mwenyewe kashika sikio msimtaje. Saidna Umar akasema kwamba mtalala dago kuvizia huyu atakayekuja hapa kunipita mie ni nani? Basi katika kwenda usiku wa manane pale kulala dago, akamkuta Saidna Abubakar Siddiq anavizia vizia, naye pia anakuja alfajiri kabla ya sala, anafanya yote yale. Ala, kumbe ni huyu mwamba. Basi alimkabili tu akamwambia Abu Bakar, na kushuhudisha ya kwamba nimeshindana na wewe mara nyingi na hakuna hata mara moja niliyokupita, mara zote umenipita. Na hapa Mtume kakaa na masahaba, anauliza siku moja, man minkumul yawma asbaha saiman, ni nani miongoni mwenu Waislamu asubuhi ya leo ameamka amefunga? Watu wote kimya pale, kila mmoja kakafirika anafunga saumu ya sunna. Abubakar akainua mkono akasema, mimi saumu ninayo sasa hivi. Hakujua atakusema nini pale, pengine kaona labda kama kafunga mtu labda kuna futari atapewa labda au jambo lolote lile. Mtume akaendelea swala la pili, nani miongoni mwenu leo ameshamkagua mgonjwa asubuhi? Watu wote kimya. Abubakar akasema mimi nishamkagua mgonjwa. Mtume akasema, nani miongoni mwenu asubuhi ya leo ameshashindikiza jeneza? Abubakar akasema ni mimi. Na alipouliza tena Mtume kwamba nani asubuhi ya leo ameshamlisha maskini chakula, Abubakar kwa masuala yote alikuwa tayari siku ile. Hapo Mtume akasema majtamaat hadhihi alkhisalu, hayajakusanyikapo mambo haya yote, fi rajulin, kwa mtu mmoja, fi yaumin, katika siku hiyo hiyo moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ameingia peponi. Man huwa Abu Bakar? Ni nani huyu Abu Bakar ambaye anafanikiwa kama hivi? Abu Bakar ni kiumbe ambaye Mtume anasema laiti kama zingepimwa imani za watu wote duniani zikakaa kwenye kisahani kimoja cha mezani, na halafu imani ya Abu Bakar peke yake ikawekwa katika kisahani cha pili, basi mezani kisahani cha upande wa Abu Bakar kitakuwa kizito na imani za dunia nzima zitanyanyuliwa juu, hazina uzito wote. Huyu Abu Bakar, ukiwataja watu hawa kidogo usite kidogo kutaka faida kidogo uondoke nazo. Inna Allah subhanahu wa ta'ala arsala al-amina Jibrila ila al-amini Muhammad. Mwenyezi Mungu siku moja amemteremsha muaminiwa Jibril aliyoaminiwa kupeleka wahi kwa mtume, amemtuma amteremkie muaminiwa mwingine Nabii Muhammad. Faqala lahu, alipofika ardhini akamwambia special, katuma siku hiyo special na ujumbe huu ufuatao. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, assalamu yuqri'uka salama, Mwenyezi Mungu mwenye jina la kwamba yeye ni mwenye amani, assalam, yuqri'uka salama, anakusomea salamu wewe mtume wa Mungu. Wa yaqulu laka, na anakutuma Mola wako anakwambia, balligh Aba Bakrin minni assalam, mfikishie Abu Bakar kutoka kwangu mie Mwenyezi Mungu amani. Na halafu ukishamfikishia salamu hizo, mwambie Mola wake, anamwambia wayaqulu laka, Mola wako Abu Bakar anakwambia huwa radhin anka, ameshakuwa radhi na wewe Abu Bakar as-Siddiq. Je, Mwenyezi Mungu anakuuliza, fahal anta radhin anillah, wewe Abu Bakar sasa uko radhi na Mwenyezi Mungu na wewe vile vile? Mola wako ameshakukuridhia, amekwisha kupa radhi zake kwa mwenendo wako, kwa sifa zako, kwa uchamungu wako. Wewe je, uko radhi na Mwenyezi Mungu? Famadha qala Siddiq, nini kasema Siddiq? Qala ya Rasul Allah, akajibu Abu Bakar Siddiq akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa la arda anillahi wa ana atamanna ridahu, Mwenyezi Mungu ananiuliza mimi hivyo, na vipi mimi nisimwie radhi Mwenyezi Mungu, nisiridhie kwake, na hali ya kuwa mimi natamani kupata radhi zake yeye? Tena mimi hapa vipi nisiridhie tena? Na mimi mwenyewe dabani nataka radhi zake Mwenyezi Mungu. Thumma madha baada hadha, kisha baada ya kusema hayo Abu Bakar aliongeza nini mengine? Akasema, ya Rasulullah, sikia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wallahi alladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekupeleka wewe Muhammad kwa haki, inni la amanu makra Allahi, mimi siwezi kuaminisha kwamba Mwenyezi Mungu hatoniadhibu. Makra Allahi ay intiqama, siwezi mimi kuaminisha mateso yake Mwenyezi Mungu kwamba hayatonipata. Walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama unyayo wangu mmoja umekwisha kanyaga peponi na unyayo wa pili bado sijapata nafasi ya kutia, basi nikifika stage hiyo, basi bado sijaaminisha kwamba Mwenyezi Mungu hatoniadhibu mimi. Vipi leo mimi nisimuye Mwenyezi Mungu? Ithnani ala wajhi al-ard, watu wawili katika uso wa ardhi tokea kuumba kwa mbingu na ardhi, balaghahuma assalamu min Allah, wameletewa salamu rasmi na Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu wawili katika uso wa ardhi. Ithnani min hadha albalayin, watu wawili katika hawa mamilioni mabilioni ya viumbe binadamu, ala wajhi al-ardhi balaghahuma assalamu min Allah. Rajulun, mmoja ni mwanamme na mmoja ni mwanamke. Amma rajulu, ama kwa upande wa mwanamme, fa Abu Bakr, ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Wa amma almar'a, ama kwa upande wa mwanamke, fa hiya ummul mu'minina Khadija binti Khuwailid. Kwa upande wa mwanamke ni mama wa Waislamu, mke wa mwanzo Mtume Bibi Khadija radhiyallahu anhuma. Ithnani la ghair, ni watu wawili hamna watatu. Balaghahuma salamu min rafi'i samai, zimewafikia salamu rasmi kutoka kwa yule aliyezinyanyua mbingu bila amadin, bila ya nguzo yoyote iliyoegemea. Ummul Mu'minin na Abi Bakr. Ya Aba Bakr, Mtume anamwambia ewe Abu Bakr, rabbuka yuqiuka salam wa yaqulu laka huwa radhin anka fahal anta radhin anillahi. Abu Bakar ajibu, vipi mimi ni simu ya radhi Mwenyezi Mungu na mimi natamani radhi zake, na ninakulia yamini Mtume, laiti mimi kama unyayo wangu umekanyaga ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu, nishaingia nusu, bado mguu mmoja, basi bado hapo sijaaminisha kwamba Mwenyezi Mungu hatoniadhibu. Yakulu sallallahu alayhi wasallam ani Siddiq, Mwenyezi Mungu ndo kamtuma Jibrili kumpelekea salamu, na mtume naye anachukua nafasi kuzungumza chochote kuhusu Abu Bakr as-Siddiq. Yakulu sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema law kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi lattakhadhtu Aba Bakrin khalilan lakin suhbatun wa ukhuwatun. Law kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi, laiti mimi ningeambiwa nichague kumfanya kipenzi mwandani isiyekuwa Mola wangu, kama kuna mwingine achukua nafasi hapo, latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningelimfanya Abu Bakari akawa ndiye mwandani wangu, lakini nafasi hii ni nafasi imewachia Mwenyezi Mungu peke yake.
Hakuna mwandani katika moyo wake Mtume ila Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kuliko vyote, na ndivyo anavyotakiwa kila mu'min awe Mwenyezi Mungu anampenda zaidi. Nafasi hiyo lakini kaichukua mwenyewe Mwenyezi Mungu, ndipo anapopendwa zaidi na moyo wa Mtume. Lakini kilichobaki kwa Abu Bakar ni nini? Suhbatun wa ukhuwatun, ni udugu na usahaba. Hicho ndo kitu ambacho kimebaki kwake. Hii ndiyo hali alokuwa nayo bwana Abu Bakar. Kila ukikuta habari zake inataka Muislamu usite kidogo, udondoe vitu kidogo kwa watu hao, ujiwekee kioo kidogo, ujitizame. Aina nahnu min haula, tuko wapi sisi kulinganisha na watu hawa? Halafu unaipima ile imani yako, unajiuliza nitakwenda kuwa kibao gani akhera mimi? Watu duniani wameishi hivi. Anafika Mwenyezi Mungu kumtuma Jibril, nipelekee salamu kwa kiumbe fulani. Anahakikishiwa mtu kwamba kesha pata radhi za Mwenyezi Mungu, yuko hai, hajafa bado. Basi Mtume siku moja katamka ya kwamba nani kafanya hivi, kafanya hivi na hivi. Abu Bakar akajibu katika pale. Tunazungumza, tuko katika mlango wa kuchukua jeneza na kulishindikiza makaburini, lakini tumekutana na sifa za mmoja katika masahaba wa Mtume wakubwa sana, na hakuna mtu bora katika ardhi katika zama za Muhammad, hakuna mtu yoyote mwingine ambaye ni bora baada ya Mtume kuliko Abu Bakr as-Siddiq. Ni bora kabisa. Mwenyezi Mungu amezichungulia nyoyo za viumbe vyote. Nani afaaye kuwa chini ya Mtume katika uswahiba hasa? Hakuona moyo wa mtu yoyote isipokuwa moyo Abu Bakar umeonekana ndio unaofaa kuwa sahaba yake wa ndani kabisa, au chini yake kila mara. Nambari 46, tunaendelea na mlango wetu huu kuchukua jeneza na kulishindikiza na kutaja fadhila za kwenda mazikoni. Wa hadha alfadlu, na fadhila hizi, fi ittibai aljanaizi, katika kufuata jeneza, kuzipata fadhila hizi, innama huwa lirijali, hakika zimewekwa kwa wanaume, duna nisai, kinyume na wanawake. Na wala wasijokalilia wanawake kwamba kwa nini wanaume peke yao kapewa hili. Kwa hikima yake mwenyewe Mwenyezi Mungu kampa amri mtume wake awazuie wanawake wasiende mazikoni, makaburini, kwa hali zao. Wanawake ni wanawake na yale mambo ya mazishi, na kama tunavyoona kila siku katika pahala ilipochafuliwa dini ya Mwenyezi Mungu, katika pahala alipodharauliwa mtume wa Mwenyezi Mungu, katika pahala ilipokataliwa kufuatwa dini ya Mwenyezi Mungu, mahala mwingi imekataliwa, lakini katika mazishi imekataliwa sana. Katika mambo ya jeneza ametukana mtume sana. Katika mambo ya jeneza watu ndio wamekuwa wakaidi bila kiasi, lazima wafanye wanaotaka wao. Basi wanawake kama wangepewa nafasi ya kwenda makaburini, ingelikuwa maziwa yangeingia maji, na yakishaingia maji maziwa hakuna awezaye kuyapambanua tena mara ya pili, akaweka maziwa mbali na akaweka maji mbali. Dini ya Mwenyezi Mungu hapo ingechafuka vibaya zaidi, isingejulikana tena haki iko wapi kutokana na batili. Wanawake ni wanawake. Angalia jeneza halijatoka ndani, wanafanya nini wanawake ndani? Wanafika mpaka kumkodi muombolezaji, wanasema kwamba hapa si harusini leo, hapa kafa mtu, na aliyekufa kwani paka, kwani mbwa, kafa binadamu. Lazima paonekane kama pale pala pana msiba. Wanamkodi muombolezaji, wanamlipa aje astawishe kwenye maziko pale. Sikwambii tena ingetolewa nafasi ya kwenda wanawake mpaka makaburini, wakashuhudia mwanandani, wakashuhudia maiti mtu wake, mtu anazikwa, angegaragara mwanamke akafukua kaburi. Usende mbali sana, Mtume kamkuta mwanamke kaburini, anaomboleza pale, analia pale, anashitaki kwa Mungu, labda kamuonea kwa kifo cha mwanawe. Yuko kaburini kwa mwanawe pale. Mtume akamwambia, ondoka bibi, hayakufalii hayo unayofanya hapo. Basi yule bibi akaonyesha ujanajike wake kwamba wanawake wengine wangefanyaje ikiwa yule mwanamke anaishi katika zama za Nabii Muhammad. Alimjibu Mtume wa Mungu akamwambia, ilaika anni, shika zako uniachie mimi.
Ingawa akamjibu hivyo kumjua ni nani. Alipomjua akenda kwa Mtume kumtaka radhi, lakini Mtume alimwambia innama sabru inda sadamati alula, umepoteza nafasi ya thawabu bibie ya kustahamili kwenye msiba. Subira inampatia mtu thawabu nyingi ni pale wakati wa mwanzo lilipotokea jambo la msiba, pale ustahamilivu wake ndio mtu atakaonekane pale. Kwa hivyo thawabu hizi zimewekwa kwa wanaume, duna nisai, kinyume na wanawake, li nahyi nabii sallallahu alayhi wasallama, kutokana na katazo lake mjumbe wa Mungu. Amekataza wanawake wasiende mazikoni, amekataza lahunna, kwa hao mabibi, anitibaiha, kuifuata ile jeneza. Wa huwa nahyu tanzih, na katazo lenyewe kwa hakika likitizama kwa makini ni katazo la kuitakasa dini tu, si katazo la haramu ya moja kwa moja kama atakwenda. Ikiwa katika wakati wa faragha mwanamke anakwenda kaburini kufanya ziara, kujikumbusha akhira, akienda kwa kisheria hasa, asifanye fujo yoyote, basi itamjuzia. Kama atakwenda kuomba dua tu kumwombea yule maiti, itamjuzia. Katazo la hapa ni katazo la kuisafisha dini isije ikavamiwa na uchafu, maana wanawake ni wanawake. Wa huwa nahyu tanzih, nalo ni katazo la kuisafisha dini. Kwa nini? Faqad qalat Ummu Atiya, kwa sababu alisema Ummu Atiya radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kunna nunhiya, tulikuwa sisi tukikatazwa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, nahana Rasulullah, ametukataza sisi wanawake mjumbe wa Mungu, anitibai janaiz, kuhusu jambo la kufuata jeneza kwenda na wanaume makaburini. Lakini walam ya'zim alaina, hakuchukua amri ya azma ya nguvu juu yetu Mtume. Yani kama si kwenda na wanaume pamoja, ikiwa ni wakati wa faragha peke yake mwanamke anaweza kwenda kule, ikiwa hatoyafanya mambo ya uzushi, ikiwa hatopindukia mpaka kwenye mambo, anaweza mwanamke akenda kaburini wakati wa faragha, lakini wakati ule wanaume wanakwenda kule hatakiwi kwenda yeye. Nahyu tanzih ni katazo la kuitakasa dini. Hadithi hiyo ya Ummu Atiya akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari, na hata wanaume pia walikatazwa, lakini baadaye tena ikaja uongozi wa Mtume uliosema kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur, nilikuwa mimi nimekukatazeni mpaka wanaume pia msende makaburini kuzuru, kufanya ziara. Wakati mtu ambaye sio anakwenda mazikoni anafanya ziara tu, lakini kwa sasa fazuruha, nendeni mkayazuru makaburi, kwa sababu iko hikma ndani yake, mtapata kujikumbusha mambo ya akhera. Wanaume baadaye wakapewa ruksa na wanawake walizuiliwa, lakini nahya tanzih ni katazo ambalo lilikuwa ni kusafisha dini. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaq lahu, na mtiririko wa maneno ni wake yeye Imam Muslim wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad. Mabwana wote hawa wameitaja hadithi hii, wa kadha al-Baihaqi, na vile vile Baihaqi, wa Ismaili wa riwaya al-ukhra lahu, na hiyo riwaya iliyokuja mwisho nyingine ni yake Ismaili, wa hiya riwaya ya Imam Bukhari ambayo imetiwa taalik, imetiwa na maneno kidogo. Halafu anasema wala yajuzu, na wala haifai, an tutbaa aljanaizu, kufuatwa jeneza, bima yukhalifu sharia, kwa jambo lolote ambalo limekwenda kinyume na sheria. Hapa sasa Waislamu wakae makini sana masikio yao kuhusiana na jambo la kwenda kinyume na sheria. Hakuna jambo lolote katika Uislamu lililoachwa ovyo halina sheria ndani yake, hakuna hata moja. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika sura Jathia, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, kisha tumekufanya wewe Muhammad uko juu ya sheria, umetawalia katika jambo la dini zima. Tunakwambia wewe mwenyewe kwanza Muhammad, fattabi'ha, fuata sheria tupu, wala tattabi', na wala usifate ahwaa alladhina la ya'lamuna, mapendekezo, Matamanio, upuuzi wa watu ambao hawajui sheria. Ukifata upuuzi wa watu wasiojua sheria, utaingia kwenye hatia kwamba uadhibiwe. Na hao uliowafuata, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao hata kama mnapendana vipi hawatoweza kuja kutoa mchango wa msaada wa kukusaidia na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hata punje ya adhabu. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na utawaona madhalimu wanaovunja sheria ya Mwenyezi Mungu katika dini wanapendana sana baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Watazame wenyewe watu khurafati walivyokamatana kitu kimoja katika kupinga sheria ya Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo lao walilonalo, wamekamatana, wanatetea hali na mali. Na Mwenyezi Mungu anasema wewe toka kule ujitie katika sheria, ufate wale watu wa sheria. Wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu yeye ni mpenzi wa wale wacha Mungu wafataji wa sheria. Hadha, maelezo haya, basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna, nikifungua macho tunatoa kwa watu. Hadha basairu linnasi wa hudan, na ni uongofu ndani yake, wa rahmatun liqaumin yuqinuna, na ni rehma. Kupata sheria ni rehma, watu watarehemewa. Mwenyezi Mungu si mpumbavu, si hayawani, si rogi kwamba watu wawapelekee sheria halafu wawachilie mbalini wapate yao wao. Hawawezi kujua binadamu lipi linalowafaa, hawawezi kujua hata kumwabudu Mungu kama Mwenyezi Mungu hakuwafundisha, mimi nataka mniabudie hivi. Hapa ni pahala pa kutuliza vichwa sana. Sasa panaposema wala yajuzu, wala haifai, an tutbaa aljanaizu, kufuatwa majeneza, bima yukhalifu sharia, kwa jambo ambalo limekwenda kinyume na sheria. Nani anakubali kuvunjiwa sheria yake duniani aliyoipanga? Mambo binadamu duniani wanajipangia na wao vile vile wanaweka katiba zao. Ikiwa ni kilabu cha mpira kina katiba yake kilabuni kule. Soma magazeti kila siku utakuta vilabu vinagombana, kuna watu wamekiuka sheria hivi hivi, ugomvi. Ikiwa sheria hizo zimewekwa na vilabu vya michezo au vimewekwa na dola zenye kutawala duniani, akibena mtu sheria, tizama namna gani wanavyomchukulia hatua. Akiwa ni kiongozi wa juu, si hasha kuambiwa pale pale, wacha sasa ufalme, wacha sasa uraisi, umekwenda kinyume na sheria, hufai tena wewe kutuongoza. Binadamu kaweka sheria, hakubali kuvunjiwa sheria. Je, Rabbu samawati wal ardhi, vipi habari ya mfalme wa mbingu na ardhi? Aje avunjiwe sheria yake, atakuwaje? Mambo atayaacha hivyo hivyo yawe basi? Wala tattabi ahwaa alladhina la ya'lamuna, wala usifate matamanio ya watu wasiojua sheria. Dini yako usije ukairithi kwa watu wanavyofanya ukaona ndo dini hiyo. Usitosheke, piga magoti, kusudia kuijua dini ya Mungu. Ikiwa ndo si msomaji hujui kusoma, jilazimishe upate kudodosa, na kama huwezekani basi kaa usikilize wanavyosema watu wanaozungumza vitabu vya sheria. Kimojawapo katika kitabu cha sheria ni hichi cha Ahkamu Janaiz, kimefungwa ndani yake sheria za mambo ya mazishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Muandishi wa Ahkamu Janaiz Al-Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani ni mwanachuoni ambaye kabobea katika upande wa sheria sana, na sheria ya Kiislamu lazima mtu ende kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume, aingie katika usulul fiqh, misingi ya kuifahamu dini. Bahari hiyo Albani ilimtosa akitaka asitake. Yeye alikuwa ni fundi wa saa tu, mtu wa kawaida tu. Madina pale anafanya fundi wa saa tu yeye. Wakati akiwa dukani siku moja anatengeneza saa, wakaja watu wawili pale wanazungumza habari za dini, na yeye alikuwa ni mtu mwenye hamu kubwa sana kujua dini, fundi wa saa alikuwa.
Sasa pale wanaozungumza ni watu wanavyuoni wakubwa wakubwa, wanasema katika jambo gumu katika subjekti zote za Kiislamu yote rahisi, lakini mustalahul hadithi wanasema kwamba ni mgumu sana. Wanakusudia upande wa usulul fiqh katika utawala wa mustalahul hadithi ni upande mgumu. Albani yuko pale asikiliza, moyoni mwake Mungu akampa ilhamu, kwa nini iwe ngumu? Huyu sikusikia mtu mmoja wala kila ninamsikia wanasema kwamba mustalahul hadith ni mgumu sana, watu wote wanafeli pale. Kwa nini? Akaazimia kwamba Mwenyezi Mungu usinitoe duniani mpaka unipe ilmu hii. Akazama mtwana, akaenda dipu, Mwenyezi Mungu akampa. Katokeza sasa hivi ni katika ulamaa mmoja wapo wa kutegemewa sana, na anatisha, natisha sana katika upande wa hadithi. Hadithi yoyote iliyopo kwamba Mtume kasema, basi Albani ameizamia kujua masnadi yake ni dhaifu au gharibu au sahihi au hivi, daraja za hadithi kwa chungu nzima. Kwa hivyo kila kitu Muislamu ukielewe kwamba kimewekewa sheria katika dini, hata katika jambo uloliona si lolote si chochote, si umechukua kitanda tu na maiti yumo ndani, basi kwa taka sheria binafsi ya kwenda nalo jeneza lile, kwa taka sheria. Mna amri za Mtume mle, mna makatazo ya Mtume mle, na mna ya kwenda na kitanda ambacho ndani mna mtu havuti pumzi tena, basi namna ya kumpeleka kaburini kuna sheria maalum. Mtu lazima asomee dini, asijakairithi kwamba watu wanafanya na yakafanya tu, atakuja anguka patupu. Na ukishaisoma sheria, ukishakwenda deep kwenye sheria, unakuwa ni mtu ambaye hudanganyiki tena. Hatotokezea mtu tu hivi hivi akajisifu au akasifiwa ana kipaji, halafu akatamka maneno kinyume na sheria na ukamkubalia abadan. Kila kitu kimewekewa sheria. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha sisi tumekufanya wewe Muhammad uko juu ya sheria katika jambo zima la dini. Fattabi'iha, basi tunakwambia fuata sheria. Hakadha bilfai, walfa'u huna harfu atfin, inafirisha nini fe? Litartibi wataqibi, ni kuweka papo hapo baada ya kujua sheria, usichukue kuchelewa, hamna tarahi. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri, fa haikuja wattabi'ha au thumma tabi'ha. Pengine labda thumma ingekuja baada ya miaka 10. Sasa hivi kwanza cheza kwanza na watu, fanyeni mila mpaka karibia kufa tena ndio upate sheria. La, fattabi'ha, sasa hivi baada ya kujua fuata sheria. Na tumesha kukusomesha mambo mengi, umeshakaa katika darsa za fiqh sunna, umeshakaa katika darsa za ahkam janaiz na umeyasikia mengi, na sasa Mungu anakutizama, likitokea na kutokezea nyumbani kwako, utafuata sheria mazishi au bado utafanya ni upumbavu tu, hukusikia chochote, hukufahamu chochote? Fau, Mtume anaambiwa fattabiha, mara moja fuata sheria, usije ukamkorogea Mwenyezi Mungu dini yake. Na katika jambo hili, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usije ukafata matamanio ya watu ambao hawatambui sheria. Asotambua sheria ya dini muogope sana, atakutosa pabaya. Ni jambo la kushangaza, watu washabobea taaluma, wamesoma sheria miaka nenda miaka rudi, halafu wanakuja kutiwa shemere na watu ambao hawajui chochote. Basi kwa kuwa wana pesa nyingi tu, basi kwa kuwa wana sauti tu, basi kwa kuwa wana hadhi, wana utawala tu, basi wenye sheria hufyata sheria zao zikatiwa mikobani, zikafungiliwa mbali mikoba, wakapata watu. Hii dini bwana haikuwekwa mtu afate kichogo cha mtu kwa kuwa kazaliwa na watu fulani, yeye afate kichogo chao tu. Mwenyezi Mungu anakataa, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, au wazee nini, ijapokuwa hawakuwa na akili ya kuja chochote, hakuongoka, hakuja sheria. Kwa hiyo fattabi'ha, fuata sheria tu bwana. Ukiwafuata watu na matamanio yao, utakuja kuingia hatiani kwamba wewe ni mtu wa kuadhibiwa, na ukifika kwamba uadhibiwe, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao uliowapata hawatoweza kukusaidia wewe chochote kile. Wa inna dhalimina, aya inaendelea, na hakika ya madhalim, ba'dhuhum awliya'u ba'd, utaona baadhi yao Kwa baadhi ya wengine. Kwa hapa kwenye aya hii, nani dhalimu ukiulizwa? Yule aliyevunja sheria ya Mungu. Wa inna dhalimina, maana maneno yametokana na sheria. Hapa madhalimu waliovunja sheria ya Mungu wakafata matamanio yao, huwa wanapendana wenyewe kwa wenyewe, mapenzi makubwa sana. Na Mwenyezi Mungu anasema wewe jitie kwenye grupu ya wanaofuata sheria za dini, wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu yeye ni mpenzi wa wacha Mungu. Wale sio wanakamatana wenyewe kwa wenyewe madhalimu, basi na Mwenyezi Mungu yeye ni mpenzi wa wacha Mungu. Nani atashinda? Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Mwenyezi Mungu ameshaandika nitakayeshinda ni mimi na mitume yangu. Sasa hizo mechi hiyo sasa, madhalimu kwa upande wao na Mwenyezi Mungu na waumini wacha Mungu yuko upande, anasema nitashinda mimi. Katika jambo linaloheshimiwa sana duniani hata na makafiri ni kitu kiitwacho sheria. Lakini la kusikitisha kwa upande wa Waislamu hakuna kitu kilichodharauliwa kuliko sheria katika dini. Katika jambo lenye kuheshimiwa duniani hata na makafiri ni kitu kiitwacho sheria. Kitu hicho kimetawala mpaka mahakamani. Huwezi kusimama ukasema kwamba wewe ni wakili advocate, mpaka kwanza wewe ni lawyer. Pahala kwenye mahakama kusimama kumtetea mtu ambaye mhalifu. Kama atakuonewa wewe utasimama pale umtetee kwa hizo sheria zako tulizonazo. Dunia nzima katika watu waliostaarabika wanafata sheria, ijapokuwa zitakuwa si za Mwenyezi Mungu, wamefanya zao wenyewe, lakini hizo ambazo wamefanya wenyewe, hata za kibao cha kuchezea karata, inshallah kama utajiwekea sheria pale tunapocheza wahidi sitini mathalan, hakuna ruksa ya kugonga. Usije ukamwambia mwenzako kwamba tia mali, tia turufu, hatutaki useme hivyo, sheria hiyo. Basi kama akafanya mchezo pale, mtu anakuwa disqualified, toka kibaoni. Hizi si karata za wanawake, ataambiwa kacheza jikoni kule. Hapa hamna kusema kumwambia mwenzako kwamba mimi nina seti, mimi nina re, mimi nina mzunguane. Hapa kimya. Tena wengine wanakataa mpaka kutizamana, msitizamane, uso chini tu. Nganda zitupwe kwenye ubao, watu wazione pale pale tu. Karata hizo, na mna sheria watu wamejiwekea vibao vya karata mle na wanazitwii bila kiasi. Lakini katika pahala palipodharauliwa sheria ni ndani ya suala zima la dini ya Kiislamu limedharauliwa. Hapafatwi sheria katika kuadhini. Utaona makelele yanapigwa mayowe alfajiri ovyo, na hakuna jambo Mwenyezi Mungu kaliachia ovyo. Alfajiri Mtume kaweka waadhini wawili, mmoja anaadhini kabla ya wakati na mwingine anaadhini ndani ya wakati. Sasa utakuta mazogo moja kwa moja, huyu anabweka sala, huyu anasoma sura Bani Israili katika microphone kutaabisha wanaosali usiku wa manane, wanaotoa istighfari, wanaoumwa, alimradi limekuwa zogo moja kwa moja. Hapafuatwi sheria kwenye adhana, hapafuatwi sheria kwenye kukimu. Ukisikiliza ikama kukimiwa na watu, anaanza mtu Allahumma salli ala Muhammad kadha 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 wa an sahaba rasulillah ajma'ina, halafu baadaye ndio inakuja hiyo sahihi ya Mtume. Uporojo lote alilitoa lile nje ya sheria. Hapafuatwi sheria ndani ya swala, hapafuatwi sheria kwenye kufunga, hapafuatwi sheria popote katika pahala sheria ilipodharulika ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusu dini yake ina sheria hufanya, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na laiti huyu mtume wetu Muhammad huyu kama angezua juu yetu sisi kwa baadhi ya vijineno akatia sheria zake yeye, hatukumtuma sisi, mambo angelikuwaje? Kipenzi cha Mungu hicho, la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata kwa kosa hilo kwa nguvu zetu zote za upande wa kulia. Baada ya kumkamata nini? Tuacheza naye kama mtoto sanamu? Hapana. Thumma laqata'na minhu alwatin, tungemkatilia mbali mfupa wake wa pumzi ule. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na asingetokea yoyote miongoni mwenu mnaosoma maulidi mnampenda mtume akamuokoa wakati wa mtume anapopotolewa na Mungu. Kafanya kosa gani? Kavunja sheria. Laiti kama angetuzulia kijijambo kidogo hivi, watu hawaogopi ahizi, wanazisoma kucha kutwa, wanapita mle, lakini Mwenyezi Mungu amesema anafumba macho.
Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi. Usistaajabu sana, pengine zinasoma zile hazifahamiwi maisha wala hazionekani uzito wake aya zote za Qur'ani, kwa sababu Mungu anasema mimi nitaziondosha aya zangu katika kufahamikiwa. Kwa nani? Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, kwa watu ambao wanajivuna katika ardhi bila haki. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata kama wataona dalili yoyote ya aya hawatoiamini. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, na hata kama wataona njia hii ni ya uongofu hawatoichukulia kama ni ya uongofu hiyo. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, wakiikuta ya upotofu hiyo wataikamata. Basi hapa wala yajuzu an tutbaa aljanaizu, haifai bwana katika dini. Asijakaona mtu ndo anakwenda mazikoni tu, jambo la mpuuzi kabisa la mwisho, anachukua jeneza yalla, kwamba mwenzao kafa anakufukiwa tu, kila kitu, kila sheria kamili mle, ni mambo ya ibada yote yale. Tokea maiti anakoshwa, anatiwa sanda, ni ibada sheria. Tunazungumza sanda iweje, sanda ipi inajuzu, mote mle sheria. Mpaka anachukuliwa msikitini kusaliwa, mna sheria kusalia maiti vile vile mle. Sheti usalie vile vile ambavyo Mtume kasalia. Usije ukaleta baada ya salamu pale tena makulu wallahu tatu tatu idha ashara kumsalia Mtume, sijui upuzi gani. Ikimalizika salamu pale pale imekwisha salamu hii. Sheria iko pale bana. Na katika uchukuaji wa jeneza vile vile na sheria zake, basi namna ya kwenda nalo kuna sheria zake, vipi watu waende nalo, akataja Albani moja baada ya moja. Lakini kwanza kabisa anasema wala yajuzu an tutbaa aljanaizu, na wala haifai kufuatwa jeneza bima yukhalifu sharia, kwa jambo ambalo linakwenda kinyume na sheria. Na katika ile aya iliyoko kwenye sura Jathia, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amr. Kwa bahati nzuri aya ile imo katika vitabu vidogo vidogo kama Babu Majaa, na watu hawaamini humu mwetu kama wamesoma fiqh mpaka kwanza mtu apite kwenye Babu Majaa. Hata kitabu gani chenye maneno ya Mtume hakithamini mtu mpaka Babu Majaa. Kwa bahati nzuri mwenye Babu Majaa, ingawa hajulikani mtungaji wake ni nani, kama Myahudi hajulikani, basi kaweka sijui kwa accidentally akaweka aya ile thumma ja'alnaka ala shari'ati mwanzoni mwanzoni wa kitabu kile. Basi kama mtu atamwendea shekhe pale kumsomesha kitabu Majaa, akifika katika uwanja ule thumma ja'alnaka, ule shekhe wake atamwambia usiguse hapo mjomba, hapo hapachezewi, haifasiriwi hiyo, nataka mantiki hapo, panataka sarfa hapo, panataka bayani hapo, panataka hivi na hivi hapo. Anamtisha mpaka yule mtu anaogopa. Qur'ani imekuwa ni kitu cha kuogopwa bila kiasi, na Mungu anasema wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanya nyepesi mno Qur'an iwe ni maonyo. Fahal min mutadhakkir au min muddakir, au kira nyingine mutadhakkir, yupo atakaye kuonyeka? Fahal min muddakir, kama yupo basi Qur'ani inamngojea nyepesi mno. Wamekwisha kuifasiri wenye mantiki zao, wenye sarfa zao, wenye bayani zao, wenye kila kitu. Hutishwa pale mtu kwa sababu huyo msomeshaji aya ile huenda ikamkamata, kama atamkunjulia mwanafunzi atakuja kuonekana baadaye, kumbe pengine hapati sheria kwenye swala wala kwenye kuadhini wala kwenye kufunga wala katika jambo lolote hapati sheria. Maana watu wakija kisoma sheria alafu baadaye watamuona kwamba hapati sheria, mbona? Basi aya ile inafungiwa macho bwana, unaambiwa pale tusiguse hapa, tusitende mbele, twende mambo ya udhu nini, lakini hapa usiguse. Aya Qur'ani inaki waqad jaa an-nassu fiha, na kwa hakika yamekuja maelezo. Maelezo ya nasu kwa kiusul, an-nasu ni matamko au ni maneno ambayo la yahtamilu ala akthara min shay'aini, hayachukui zaidi ya maana nyingine kuliko moja mbili tu. Ni tofauti na maneno ambayo mengine yanakuwa ni dhahiri hivi na ile, lakini yamekuja maneno ambayo ni dondoo.
Ama ni aya au kauli ya Mtume, huwezi kukiuka. Manake yamekuja maneno ndani yake jambo hilo, ala amraini, juu ya mambo mawili. Dondoo za Mtume zimekuja kuhusiana na kwenda na jeneza, yamekuja katika mambo mawili, ikatia uzito mkubwa mno. Jambo gani katika sheria ya kwenda na jeneza? Rafu sauti, kwanza ni kunyanyua sauti yoyote ile, bilbukai, ikiwa ni ya kilio au sauti yoyote ya kumtaja Mungu au sauti yoyote, ni mamnuu, ni marufuku kwenda na jeneza na mtu kuinua sauti katika pahala alipoonekana Mtume hana maana pamoja hapo. Likiguswa tu dhukurullah, mtume mzuri wa haki, mtume wa haki nabii. Na wallahi wanaoyafanya yale hafanyi mwanachuoni yoyote. Wanakuja watu wajinga, hata kusali hawasali, ndio wanaopiga makelele yale. Na kushangaza wanawachuoni wapo hawaambii kitu wale. Halafu yanakuwa ni mambo ya kurithiwa, vijana anakuja na rithi, anaona kwamba akigusa jeneza sheti atie pozi za kusema kitu, asije kaonekana hajui kitu. Kwa hivyo na yeye brother Maina akija pale kama mtume mzuri, na mwingine naye wa haki mtume, na mwingine naye dhukurullah. So hapatakiwi sauti yoyote pale pahala. Na wenyewe mambo hayo jinsi walivyokamata kama ni sheria, kama yamekuwa ni sheria, watakasirika kama jeneza litachukuliwa hamna sauti yoyote, watakasirika. Si hasha ukasikia kwamba patatolewa speech, kwa nini nyinyi watu mnafuata madhehebu ya Kiwahabi na hivi na hivi? Kwa sababu watu wanataka kufuata sheria pale ya kwenda na jeneza kimya. Jambo lile anasema Albani, wakad jaa nasu, yamekuja maneno ya mkato, dalili katii fiha, kuhusiana na jambo la kwenda na jeneza, ala amraini, kwa uzito juu ya mambo mawili. Kwanza, rafu sauti bilbukai, ni kunyanyua sauti kwa kilio, watibaiha bilbukhuri, na kulifuata jeneza na ufukizaji wowote ule. Bukhur, kuweka chetezo moto mbele na alafu katiwa udi hivi au ubani, ikawa panawaka kitu au mishumaa, ikawa watu wanakwenda na moto moto. Na hili jambo la kuwasha moto katika ibada hivi, hii ibada imepokewa kwa Mafarisi na Manaswara. Katika ibada yoyote ya Waislamu watizame kama watafanya harusi mathalan ya ndoa nikahi, kama hapakusogea chetezo pale na moto ukafuka pale, basi yaonekana kama kwamba ibada ile inakuwa ni batil. Mambo ya Kifarisi yale hayafai kabisa. Na halafu kama utawatia hoja upekeche pekeche mambo yale yamekuwaje, huenda ukasikia kwamba huu ubani huu ni chakula cha malaika hichi, sheti wapate chakula chao wale, halafu ndo watapeleka dua kwa Mwenyezi Mungu. Chakula cha malaika ubani. Malaika Mwenyezi Mungu amewaumba, anawasifu kwa sifa ambazo hawana tabia yoyote ya kibinadamu, kama vile kushikwa na njaa, kutaka kula, kushikwa na matamanio, kutaka kuingilia, kuoa, kuona, kuolewa, kulala usingizi, kuchoka. Wahum la yasamun, hawachoki. Hawana sifa ya kula na kunywa, hawana sifa ya kuolewa na kuoa. Kwa hivyo habari ya kula ubani moshi kabisa halipo swala hilo. Upuzi mtupu tena huo. Hawakubali Waislamu kufanya ibada yote kama hakuna chotezo mbele pale, na mirashi yenye thamani na hivi na hivi. Wadhalika fi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na hayo ni kutokana na tamko lake Bwana Mtume aliposema, wala tutba'u aljanaizu, na wala yasifuatwe majeneza, bisautin, kwa sauti yoyote, hakadha binakiratin, bisautin ay ayi sautin walau kana bidhikri llahi, si pahala pake pale. Maana ukianza kuleta kumtaja Mungu ndio unafungua mlango wa hatari. Sasa wewe utataja dhikrullah, mwenzako ataongeza subhanallah, na mwingine atasoma ayatul kursiyu, na mwingine inna anzalnahu, mambo yanakwenda hayo. Na wengine watakuja kusoma barazanji huku wanakwenda mazikoni, na wengine watatia nashda za tarika, na wakikosa cha kukipiga makofi pale katika kuweka mdundo rhythm, watalipiga jeneza. Ama haya nimeshuhudia kwa macho yangu, jeneza linapigwa ndani ya gari kwa kupata mdundo wa dhikiri ile, ah wa ah wa, linapigwa makofi lile. Sasa maiti yumo ndani mle, laiti mngemjua anavyoumia yule kwa upuuzi yule, wanamhangaisha vibaya sana.
Hii nimeishuhudia kwa macho yangu ndani ya motokari, jeneza linapigwa makofi kwa mdundo wa zile zikri, na wakati zipo nasu zimekuja maneno ya mkato ya Mtume katika pahala ambapo kadharauliwa Mtume wa Mungu sana katika mambo ya mazishi haya, kaonekana hana maana kabisa. Katika pahala Mtume hatakiwi kufuatwa ni hapa. La tutba'u aljanaza, yasifuatwe majeneza au lisifuatwe jeneza la Muislamu bisautin, kwa sauti yoyote, wala nar, na wala kwa moto kuwashwa mbele. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud wa Ahmad min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abi Huraira, wa sanaduhu, na mategemezi yake, man lam yusamma, kuna mtu ambaye hakutajwa jina lake, lakini hadithi hiyo yatakawa, inapata nguvu tena bishawahidihi almarfu'a, kwa ushahidi mwingine wa hadithi mbalimbali ambazo zimenyanyuliwa mpaka Mtume, wa baadhi al-athari, na baadhi ya nyendo za masahaba na matabiina almawqufa, ambazo zimesitia maneno yake mpaka kwa masahaba. Amma shawahidu, ama kwa upande wa ushahidi mwingine, fa an Jabir an nabii, kutokana na sahaba bwana Jabir kapokea kwa Mtume, annahu naha, kwamba Mtume kakataza, an yutbaa almayitu, kumfuatia maiti, sautun au narun, sauti yoyote au moto. Qala al-Haythami, Haythami akasema, rawahu Abu Ya'la, hadithi hiyo ameisimulia Abu Ya'la, wa fihi man la dhikra lahu, na ndani yake kuna mtu ambaye hakutajwa vile vile. Inshallah tufike hapa, tutakuja kuondokea ikifika zamu yake kama janaiz, tuondokea hapa kwenye kurasa 70 kwenye kauli wa an Umar qala, tuondokea pale.